Mbele ya kamera ni Moses King, lakini pia kwenye simu niko na Bin Justin KS ambaye siku hizi anajiita Bungwe Boy. Brother, mambo vipi?
Poa bro, mambo anasemaje?
Salama bana, tunapotezana sana mzee wangu. Vipi hali ya huko?
Tupo mzee wako, si unajua maisha ya Marekani mambo ni mengi. Hizi kama mambo ni mengi mzee wako, ila tupo sana.
Kweli kabisa. Okay. Vipi lakini pande hizo baridi baridi imeshakuwa mingi huko eh?
Baridi nafikiri hapa ni kipindi cha winter, baridi ipo mzee wangu, kama unavyoelewa Marekani.
Mhm. Kweli kabisa.
Yeah.
Safi sana. Lakini nafikiri ni muda sasa tokea tumefanya interview. Nafikiri tulikutana mara ya mwisho ilikuwa ni kwenye Dafesta. Sikumbuki mwaka kama ulikuwa mwaka gani ule, lakini nafikiri yes, kumeshapita karibia miaka 2 sasa hivi. Lakini tukaona hapana, sio vizuri kukaa kimya na wakati mwamba anazidi kudondosha vitu baada ya vingine. Tukaona hata tukuvutie nyayo ili tuzungumze mawili matatu kutokana na industry yetu ya hapa Marekani.
Okay.
Kwanza kabisa Bin Justin, tungependa tutoe kwanza hongera kwa ngoma ambayo umeitoa hivi karibuni ambayo inaitwa Kendo.
Okay.
Lakini pia tunafikiri ile ngoma ilitoka ilikuwa ni usiku, sijui mpango wako ulikuwa vipi, au ile video kweli ulizamiria itoke usiku au uliitoa kama vile kigafla ghafla?
Kuhusiana na ratiba ya hiyo ngoma ya Kendo kutoka, nafikiri tu ratiba ziliingiliana.
Okay.
Ilitakiwa niachie Saturday, lakini bahati mbaya nilikuwa sipo nyumbani, ikabidi ni delay kidogo na nikaja kuomba radhi kwa mashabiki, alafu nikaachia kesho yake Jumapili, ila ratiba ilikuwa itoke Saturday, ila sema kwa sababu bahati mbaya nilikuwa sipo nyumbani, nilifika chelewa, ikabidi nibadili ratiba na nikaiachia Sunday.
Okay.
Yeah. Na masaa yalikuwa ni yale yale tu ambao niliyapanga, iko kwa ndio maana nimedhamiria kufanya vile.
Okay, sawa. Lakini ulivyokuwa unatangaza labda utatoka Saturday na ghafla ukaja kubadilisha mawazo, mashabiki labda hawakuwa na usumbufu kwa ajili ya kuwaidia ngoma Saturday au ikapostiwa Sunday?
Kwanza walinitukana sana Insta story ya kikweli, Insta story walinitukana sana, WhatsApp pia.
Okay.
Kwanza baada tu ya kuweka ile ina nani, niliweka ile coming soon kidogo pale kwenye Insta story pamoja na WhatsApp. Unajua mi WhatsApp yangu inakuwa naangaliwa na watu wengi sana, na kuna watu wengi sana WhatsApp, watu wengi kabisa, zaidi hata 800 au 900 ambao wana view status. Sasa wengi sana wanasema unazingua sasa. Ulituambia kwamba utaachia ngoma jana, mpaka sasa hivi tena ni Jumapili, bado tu unaendelea tu kuturingishia, sio sawa, achia ngoma.
Okay.
Insta story kule nako nilivyoweka tu hali zingine huwa nilikuwa hata sifungui, ikabidi niache. Ikabidi tu niachie ngoma yao. Ikabidi niachie.
Mashabiki bwana, kila siku anapenda wadondoshewe vitu.
Shabiki ana mambo mengi sana wangu, ikabidi tu niachie basi, nikaachie hiyo kaka.
Okay, sawa. Ngoma yako ulivyoiachia labda nafikiri ulikuwa unaitengenezea uiachie Saturday kama ulivyosema, ukaja kuiachia Sunday. Lakini kutokana na mapokezi, tayari mapokezi ni makubwa.
Ndio
Sasa hivi ngoma ina siku chache tu, lakini tayari imeshakuwa kwenye K16. Hichi kitu labda kinakufundisha nini au kinakupatia picha gani wewe kama msanii Bin Justin?
exactly. Hii ngoma bana, kwanza huwa nilikuja kuitangaza nyuma sana, na afu sikuipatia promotion sana. Ukiangalia hata kwa Instagram yangu niliposti mara moja tu out now, mpaka sasa hivi huwa sijaweka makelele sijui hivi na hivi kusumbua watu, hazipo.
Yes.
Niliwahi kuweka tu challenge zikaanza kuingia ingia za baadhi ya watu, nikaziposti hizo challenge. Mpaka sasa hivi tena huwa sija promote weka linki, sijapost chochote. Lakini unajua mimi kwa kiukweli kabisa bro, mimi nisidanganye, hii ngoma nilikuwa sifikirii kama labda watu wataipokea kihivyo kiukweli, kufuatana na nilivyoishuti, nilivyoona mimi mwenyewe binafsi. Hata sisi wasanii ambao tulifanya hii ngoma kina Imoda, kina Luna, sema da, hii ngoma tunaachia, lakini da ndio hivyo.
Okay.
Lakini ghafla tu naona ma challenge yanaanza kuingia, watu wanaipokea vizuri, watu wanasema da, umetisha sana. Yaani hivyo kiukweli huwa nilikuwa sitegemei bro, nilikuwa sitegemei, ni kama surprise kuona ngoma inazidi kufanya vizuri.
Jana ilikuwa 15, leo nafikiri hivi I think kama ni 16 hivi, I don't know, naangalie 16 sasa hivi in 6 days.
16 hiyo 20. Yeah.
Kesho inafunga wiki. Kikweli ni kitu kikubwa sana na ni kitu cha kuwashukuru mashabiki zetu kwa kila siku wanavyokuwa tusapoti kwa njia hii bro. Kwa sababu unajua da nilikuwa si, yani huwa nilikuwa sitegemea mambo kweli.
Okay, sawa.
Iko hivyo.
Nafikiri wasanii wachache sana ambao wanashirikiana na wenzao kupiga collab.
Ndio.
Japokuwa wapo lakini sio wengi kihivyo.
Ndio.
Kwako Bin Justin, kupiga collab na wasanii wenzako imekuwa kama ni kawaida yako. Ili labda umejijengea nalo kwa nini?
Ndio.
Lengo lako ni nini? Labda utusanulie tupate kujua na kuelewa kwa nini Bin Justin anapenda collab sana kuliko kupiga ngoma zake za yeye kama yeye.
Swali nzuri sana bro. Nadhani mimi ni mtu wa kwanza kuongelewa vibaya kama nakumbuka kuanzia 2019, 2020, 2021, 2022 mimi nilikuwa sifanyi collaboration kabisa.
Okay.
Mara nyingi sana nilikuwa nashirikishana wasanii wangu kina Stana, kina Hamisa, kina Wasijo, kina Nazda kipindi kile, wakina Bades. Hao ndio wasanii ambao nilikuwa nafanya nao collab, wasanii wangu tu.
Okay.
Na hata angalau kwenye YouTube channel yangu ngoma nyingi si mimi mwenyewe, kidogo na wasanii wangu wa Gapa Production.
Okay.
Ila nikaamua kwanza nifanye collaboration za watu na wasanii wenzangu tofauti tofauti. Mbona unaga nilifanya na Telvo, kuna zingine ambazo nilifanya na watu wengine ambazo hazijatoka, Moda wengine, na kuna zingine ambazo labda nishafanya na Nazda au kipindi hicho, yani sema tu labda tu bahati mbaya hazijatoka, ila niliamua kwanza nifanye hivyo kwa sababu hakuwezi kuwa msanii unafanya tu muziki wako mwenyewe afu ukose kushirikiana na wenzio.
Okay.
Kwa hiyo shabaha tu ni kushirikiana na kushare mashabiki sisi kwa sisi, mzee wangu, na kusapotiana kwa njia moja au nyingine.
Okay, sawa. Matusi ambao waga unatukanwa na unaambiwa na mashabiki zako na watu wanaozunguka mziki wetu kwa ujumla, waga yanakujengea kitu gani wewe kama wewe?
Naona ni kawaida kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akafanya unaweza kuwa unafanya vizuri, video kali, audio kali, kila kitu fresh, lakini kuna wengine ambao labda wanaona haufanyi chochote kwa kile ambacho unachokifanya.
Okay.
Kwa hiyo matusi ni changamoto kwenye mziki ambao yani kama uko msanii lazima tu ukutane na hayo mambo, na kama ukutani na hayo mambo ya matusi nini, maana labda hivyo kidogo labda watu hawajakuzingatia.
Okay.
Unaweza kuwa unafanya mziki lakini watu labda hawako challenge, ina maana unafanya lakini watu hawajakuzingatia kwa namna moja au nyingine. Lakini ukiona challenge zinaanza hivyo na kutokana hamna kitu hapo hivi na hivi, ina maana tayari hivyo wanaanza kufuatilia kitu ambacho unachokifanya na wanazingatia kile ambacho unachokifanya. Lazima hizo changamoto iwepo. Iko hivyo kaka.
Okay, sawa. Sasa tupende sasa kujua kuhusiana na collaboration zako.
Huwa inikati kifupi.
Wewe unaangalia kitu gani kwa msanii baada ya kabla ya kumshirikisha kwenye ngoma zako?
Inafuatana na mood nilionayo kwa muda ule.
Okay.
Naangalia kwanza kama ana talent, anajielewa, anajua kama mimi nafanya kitu gani, basi mimi nakushirikisha. Mimi kuna ngoma fulani hivi nilimshirikisha madada, ngoma yangu ya kaka nilifanya na Sofia pamoja na Stani. Ule dada ambaye nilimshirikisha hajawahi kuimba, watu hawamfahamu kabisa, lakini niliamini katika talenti yake na nikampatia verse na akaua.
Okay. Okay.
Kama nakumbuka ile ngoma yangu ya kaka ile.
Mara yako ya kwanza kwanza kumsikiliza yule dada anaimba ilikuwa ni wapi, au ulimchukua tu mara yako ya kwanza kumpima kwenye studio na mkaua kama vile?
Mara yangu ya kwanza kumwona yule dada ilikuwa alifanya challenge kwenye ngoma yangu ya I Promise You. Akawa na repeat yale maneno ambayo anayaimba. Nilivyoona jinsi anavyopanda nini. Alafu unajua yule alikuwa ni nani, ni mwanakwaya.
Okay.
Akaniambia Kabini, hiyo clip nimekutumia lakini naomba usiposti kwenye social media yako. Unajua ukiposti Makonjo ataona, baba ataona.
Okay, itaeleweka vibaya, yes, okay.
Ikabidi niache, lakini nilivyoamini tu katika, yani nilivyosikia tu siku ile nikasema da, huyu dada ana kitu. Kuna siku nitakuja kumpa verse. Na nilivyokuja kutengeneza hiyo ngoma ikabidi nimcheki, akanisikiliza, nikaongea na baba yake, akaniruhusu na tukaenda kuitengeneza ile ngoma.
Ikawaje sasa mwimbaji akaruhusiwa aende aimbe na Bin Justin?
Aliimba lakini kwenye video hakuonekana. Kwenye video tulichukua mtu mwingine aka-act kama yeye, lakini musika kabisa ambaye aliingiza ile sauti alikuwa ni mtu mwingine, na nani huwa kapendagi nimweke public.
Okay, public, okay, sawa.
Iko hivyo.
Safi sana.
Yeah.
Okay, nafikiri kwenye kolabo zako hivi baada ya miezi 6 nafikiri uliimba ngoma ambayo ulimshirikisha Emoda inaitwa Bope, lakini tena hivi umshirikisha kwenye dude lingine ambalo ni Kendo.
Ndio. Ndio.
Unaona kitu gani kwa Emoda ndio maana umemfululiza mara kadhaa hivyo kumshirikisha?
Ndio. Kwanza unajua chemistry, tuna chemistry. Unajua kuna watu ambao wanaweza kufanya kazi alafu utakuta hawana ile chemistry kabisa ile hiyo, so nafikiri unaelewa.
Yes, naelewa hiyo swali.
Shaipata.
Yeah.
Nafikiri mimi na Ebola tuna kazi tatu. Kuna kazi ya kwanza nilimshirikisha, kazi ya pili alinishirikisha yeye, lakini ngoma yake hajataka kuiachia sasa hivi. Nafikiri atakuachia kama mwezi wa 3 hivi, vitu kama hivyo, au mwezi wa pili mwisho mwisho.
Release, okay.
Ana plan ya kuja kuachia ngoma yake ambayo ameshirikisha. Alafu hii Kendo pia tumekuja kuifanya huu mwezi wa ngapi? I think ilikuwa mwezi kama mwezi wa 10 hivi.
Okay.
Wakati ilikuwa iko kule ikabidi tutengeneze hiyo ngoma. Nafikiri tena kitu kingine ambacho labda kimenifanya nifanye hivyo, kwanza ngoma yetu ya Bope ilipokelewa sana.
Yes.
Wengi sana walisema kwamba tulitisha sana, hata comment congratulations zilikuwa nyingi sana, repost zilikuwa nyingi, hashtag zilikuwa nyingi kule Instagram, TikTok hivyo hivyo, YouTube mapokezi namba tuliona, mambo yalikuwa mengi. Kwa hiyo nani mashabiki walitamani tena tujaribu tena kurudia collab nyingine.
Fanya kitu kingine.
Ndio maana unaona kidogo nikaamua tufanye nyingine kama kuwaridhisha mashabiki zetu, kwa sababu wao ndio ambao wanatufuatilia, ndio ambao wanataka kile kitu ambacho tunachokifanya.
Okay.
Iko hivyo kaka.
Safi. Mi nataka kidogo nielewe neno kendo. Kendo ni neno ambalo linalewesha nini au linamaanisha nini?
Kendo kaka, nafikiri Kendo mimi wakati tunajaribu, nakumbuka wakati tunajaribu chorus, Emoda akaenda chorus zake akaua, akasema hapana, hajaniingia. Lunda naye akasema, akaleta mambo yake pale, mambo alikuwa bado kabisa. Nikaona hapana. Yani ikabidi mimi nikasema inabidi chorus yetu iwe easy, yani hata kama mtoto akisikia aikariri pale pale, yani aimbe kitu ambacho labda akijui. Wacha tutengeneze chorus ambayo itakuwa easy kwa watu. Ikabidi sasa nikaanza kuimba ile kendo kendo kendo, yani hivyo hivyo tu, nikabidi tu nitengeneze hapo. Nilivyojaribu tu kuna nini, nikatafuta key na nikaingiza, nikaona hiyo hapa imekaa, wacha tuondoke na hiyo. Kwa sababu najua mara nyingi sana kwenye ngoma zangu bro, ngoma zangu mara nyingi sana huwa sipendagi niweke chorus ngumu ambayo labda itakashinda
Ambayo itawashinda mashabiki kuimba.
mambo mengi sana. Mimi napendaga tu zile chorus za kuitikia, zile unatupia unaitikia na kidogo tu unaitikia, na bumunda na bumunda, utakuwa tu yani easy kabisa. Yani chorus zangu ukisikia hata ngoma zangu ukisearch tu chorus zangu nyingi sana zinakuwa ziko easy sana kuzikariri, na ndio utakuwa hata watoto wanaimba mtu hivyo yani. Kwa mimi yani iko hivyo, sipendagi kutengeneza zile chorus ambazo ni ngumu sana, ambazo zitakuja kushindana kuimba wakati ngoma ikishatoka.
Safi sana.
Kwa hiyo Kendo ni kama tu jina la mtu ambaye like hatulii, mtu ambaye hatulii.
Okay.
Ni kama vile Selemani, kama Selemani wa Mbosso,
Ah, okay.
mtu ambaye hashikiki. Iko hivyo fupi kaka.
Safi sana. Safi sana. Lakini pia Bin Justin, siku hizi naona unajikita sana kwenye ngoma za Kibembe.
Oh, okay.
Hata kama unaweza ukaweka Kiswahili lakini lazima chumvi chumvi za Kibembe unaziweka mle ili kunogesha ngoma zako.
Ndio kaka.
Unaona kitu gani kwenye ngoma za Kibembe ndio maana siku hizi umeshaanza kupenda kuweka kidogo kilugha kilugha kwenye ngoma zako?
Zamani kaka, tuliamini kwamba tukiimba lugha yetu tutachekwa sana na tutafika mbali. Tuliamini hivyo, na kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanajaribu kuimba lakini kama vile kwa kujificha jificha,
Okay.
ila kiukweli kabisa, kiukweli kwa Mwenyezi Mungu, watu ambao wameni inspire sana hadi nimefikia kubadilisha upepo kidogo kwa asilimia hata 50 kwenye nyimbo za asili ni hao ndugu zetu ambao wako Kongo. Kiukweli bado sikuficha.
Lakini Abela.
Kwa sababu ukiangalia wajamaa wana watu wengi, unajua sisi mashabiki zetu kaka ni hawa hawa tu Wabembe ndugu zetu Wakongomani hawa.
Yes.
Hatujakuwa wale ambao like wametokea ma South Africa huko labda Matogo, bado inataki. Mimi huwa nilijifunza kitu kimoja, nilisema kama wasanii wetu wengi sana hapa Marekani kama hawasapotiwi ili ipasavyo na jamii yao, ni kwa sababu hatuoneshe maudhui ya kwetu sisi, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuwa msanii mkubwa wakati kwenu nyinyi, yaani chimbuko yako wewe haijafahamu kama unafanya kitu gani.
Okay. Okay.
Moz Public TV wengi sana ambao kufuatilia kaka ni sisi wa Kongomani ambao tunakufuatilia.
Yes.
Okay, ni Moz hapa, acha ni follow account yake, kila news ambayo atakapopandisha hapo, kila content basi sio ananipi.
Ni kweli.
Nikaona hapana, kuna kitu ambacho tumeskip. Unaona, acha kwanza nirudi kwanza huku watu waje kuelewa kama Binja nani anaimba kitu gani. Ndio maana kidogo unaona hata ngoma zangu nikipiga hizi asili hizi huwa zinaangaliziwa sana.
Yeah.
Yaani kuzidi hata za Swahili. Nafikiri hivi, nafikiri hata mwenyewe unaona numbers kaka.
Naona kama hii, yani kuna ngoma nyingi ambazo za Kibembe zinakimbiza kweli kweli.
Exactly bro.
Yeah. Okay, mwendelezo wao utakuwa kama kawaida kwenye hii 2020, 2024.
Yeah. Hapana, mimi nakuwa nabadilika sana kama unanifuatiliaga vizuri. Mimi ni msanii ambaye nabadilika. Yaani kila engo niko bro.
Okay.
Mimi wewe niambia eti nichane, nitachana. Kwenye bope nilichana. Kwenye kendo nilichana, za asili nipo. Za Kiswahili nipo, zile za vibes sasa ndo zangu sasa.
Okay.
Kama yani kama unavyojua.
Kiufupi Bin Justin ni mkulima ambaye hachagui jembe.
Ngoma za vibes yaani mimi sichagui jembe baba. Ukisema singeli nipo na masingeli zinajaa.
Okay.
Hizo romantic song naimbaga hivyo hivyo. Kwa hiyo nafikiri mimi nikisema eti kwamba eti labda nitaegemea huku nitadanganya, kwa sababu hivi mwezi wa pili na kwenda kuachia mashine yangu ya mapiano mwezi wa pili, ya birthday yangu. Baada ya mwezi wa tatu naachia ngoma ya asili Bakonji, nafikiri cha ku release, naachia mashine nyingine ya Kibembe.
Wow.
Baada ya hapo mwezi wa tano naachia Bungwe Buri sha kuitizi mambo ni yani hiyo hapo na kaka nitakutoa roho.
Ina maana ratiba ya 2024 imeshajaa tayari.
Da ishajaa. Ishajaa.
Okay.
Kwanza tena nisiende mbali. Tarehe 14 naachia ngoma ya nani ya nini? Valentine Day. Naachia ngoma tarehe 14 Valentine Day.
Wow.
Tarehe 4 kwenye birthday yangu naachia bunge la mapiano ya birthday yangu. Mwezi wa tatu tarehe 3 naachia music video Bakonji, nyimbo ya asili kabisa, ni hatari sana mzee wangu.
Jamani. Bin Justin, tupumzishe baba, tupumzishe kidogo.
Kaka, kaka, nakutoa. Mwezi wa 5 naachia Bungwe Boy. Mwezi wa 6 naachia ngoma Gapa Production. Bro, bado collab ya mimi na Telvo tena ambayo nilishirikisha haijatoka. Kuna collab ya mimi na Emoda, sijui kama itatoka lini, lakini nafikiri alisema kama ataachia kama mwezi wa pili kama mwezi wa tatu, sijajua ratiba zake. Kwa hiyo makolabo ni mengi sana ngoma, yani nakwambia bro, 2022, yani 2024 mambo ni mengi mzee wangu.
2024. Damn, ina maana twende kwanza taratibu. Umeshapanga ratiba ya ngoma zote za 2024.
Nimeshapanga.
Kwa hiyo hivi ni ngoma kama ngapi ambazo utaachia mwaka huu?
Zipo. Yani hadi njoo kufunga mwaka nafikiri nitaachia kama ngoma 6 hivi au 8 hivi.
Wow.
Kama
Nyingi sana.
video tu. Yeah.
Okay. Okay.
Yeah.
Poa, nafikiri ni ratiba ya Bungwe ndio kama hivyo gisi alivyosema, kaeni mkao wa kula, yani mwaka huu kijana yupo wa moto sana. Kijana yupo wa moto sana tena sana tena sana. Kwa hiyo cha muhimu kaa tu karibu na YouTube channel yake kwa kupata kile kilicho bora ambacho atakuja kukuachia wewe mtazamaji wake na shabiki wake. Okay.
Yeah.
Safi sana. Bin Justin kila akiachia video zake, comment ya Mr.
Yeah.
Nelly wangu inakuwaga kwamba Bin Justin anajitahidigi, lakini video zake zinakuwaga za bei chini sana. Kile kitu wewe ukikiona waga unajisikia vipi?
Nelly mimi namchukulia kama shabiki.
Unajua yeye ni mtu ambaye yani ni mtu tu wa kawaida. Ina maana like maybe akijisikia labda mfano ngoma yako wewe akipenda yeye ataisapoti kwa anavyotaka yeye, na kama hajaipenda ataisapoti kwa anavyoona yeye.
Okay.
Ila mimi naona kama vile tu ni changamoto tu ambayo ipo kwenye kazi. Mimi huwa sikuwagi na umia kwa sababu eti amesema eti ametupiga, sijui iko na nani budget ya $5 sijui. Mimi huwa nachukulia tu kama shabiki hivyo.
Okay.
Ina maana sione kama mfano yeye asemaga hivi kwa upande wake yeye akipenda kitu anakisapoti kama yeye, kama hajakipenda basi anakisapoti anavyotaka yeye. Wewe usi react chochote, kwa sababu unajua mashabiki wana hata kwenye YouTube ukiingia mzee, kuna wengine hamna kitu hapo mzee, nenda kalime. Kuna wengine kupitisha mzee hapo kidogo ilitakiwa imbe baba usiimbe baby, iko hivyo yani. Kwa hiyo yale yani na mimi naona kama vile ni mtazamo wake yeye kwa upande wake, ila mimi nakuwa chukulia kama tu comment ya shabiki mwingine tu, huwaga aliwaga ni stua, kwa sababu unajua ngoma ambazo wanazifanya sasa hivi bro, kama unafuatilia mara nyingi sana huwa zimebezi sana kwenye asili.
Yes. Yes.
Hautaimba ngoma ya asili, ngoma kama na muda mfano niende kurenti location kwenye hoteli, niende mama kwenye mahoteli kule,
Hakuna gisi ya wakina mama kwenda kucheza kwenye hoteli.
unasikia kwenye hoteli, au labda nichukue tu nyumba hivi, nyimbo inatakiwa nionyeshe mazingira tunavyocheza visuba vitu kama hivyo, natakiwa ziwe sehemu fulani kama za miti miti nini, ili tuonyeshe angalau uhalisia kidogo ambao tulionao huko Marekani.
Yeah.
Sasa ngoma ya asili hata naambia mimi nivae cheni, sijui miwani, maunyama, inatakiwa nivae angalau ule uhalisia, japokuwa utakuwa uhalisia sana, lakini nivae kwa namna moja au nyingine, nasema okay, huu hapo ndio uhalisia wa Afrika.
Uvae suti.
Kwa hiyo mimi najaribu kufanya hivyo, lakini ikiwa ngoma zingine, ngoma za kawaida nini, basi tunatengeneza zile video ambazo wao wanategemea. Na kama ulionaga pale kwenye nani yangu, baada ya kuacha hii video yangu ya Kendo, niliandika kwamba ilikuwa sio kwa ubaya kabisa, niliandika kwamba eti siku hizi sitengenezi video ambazo mnazofikiria nyinyi,
Okay.
alafu mtakuja kunielewa baada ya miaka 5. Najua nini kilimaanisha.
Okay.
Sio kila ngoma ambayo naitengeneza mimi ndio natakiwa nivae sijui hivi na hivi, ni rent sijui hivi na hivi. Hapana, kuna ngoma za kurent na mayumba, ngoma za kurent, ilikize, yukute, nipe yote, ngoma za vile, sio ngoma za hivi hivi tu za kama za asili asili hivi, siwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo natakiwa tuende uhalisia mzee wangu. Kwa mimi napokea kama vile ni kama napokea mashauri yake kama vile shabiki tu ambaye ametoa maoni yake.
Naongea.
Iko hivyo kaka.
Sawa. Hayo maneno ambayo uliandikaga wewe ukayapost, ulikuwa unaandika kwa ajili ya kumjibia kile anachoandikaga?
Hapana, sikujibu kwa sababu, na sikuandika kwa sababu yake. Nilisema vile kwa sababu watu wote waone, hata kama akija kuingia sema hamna kitu hapo, lakini ile nani pale aione, ndio niweka hata pini pale.
Okay. Itumike kama jibu ya kitu anachokiongea.
Siku hizi sitengenezi video mlizojitarajia nyinyi kwamba huyu labda atafanya hivi kwenye ndege, ipo kwenye gorofa. Hapana, lazima nifanye video ambayo inaendana na maudhui ya wimbo.
Okay. Safi sana.
Iko hivyo bro.
Okay.
Yeah.
Tunashukuru sana, lakini pia nafikiria miaka miwili nyuma kama sikosei, ulishirikiki kwenye tuzo ya Dafesta, lakini ulitokaga huku kwenu Georgia ukaja kukuja kushiriki kwa ajili ya kunyang'anyiana tunzo, lakini kwa bahati mbaya ukubahatika kuibuka mshindi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na siku ile ya siku ya Dafesta tu siku wake tukaona umeandika maneno makali sana, watu wakawa wanadadisi labda umeandika vile kwa ajili ya Dafesta, labda kuile kukosa tunzo, ikawa hivyo. Lakini baadaye ukaja kuandika tena hutaki uje ushirikishwe kwenye tuzo za Dafesta. Lakini ghafla kwenye 2021 kama sikosei, 2021 2022 tukakuona umewekwa pale kwenye nomination kwa ajili ya kunyang'anyiana tunzo. Mashabiki na watu wote wapenda mziki, wapenda burudani, waeleweshe kupitia mic za Moz Public TV. Kuna kitu gani ambacho kiliongelekaga kati yako wewe Bin Justin na crew ya Dafesta kwa ajili ya kuliweka lile jambo vizuri, Au nini ambacho kilitumaga wewe uandike vile mpaka siku ile ya I mean, wakati ule wa kuweka watu nomination ukaja kuwekwa tena, ambayo ni kitu kabisa ambacho watu walikuwa wanategemea kama Bin Justin atakuja tena kushiriki kwenye Dafesta.
Asante sana bro. Nafikiri labda itakuwa ni ya kwanza, kwani nitamani hii kitu labda tuizungumzie tukiwa tupo face to face, lakini kwa sababu umeshauliza itabidi tu nijibu tu in short.
Okay.
By 2021 kuingia 2022, ndio? Au ilikuwa 2020 kuingia 2023? Sijui.
Nafikiri ilikuwa 2022, yes. Kama sikosei nafikiri ilikuwa hivyo.
Yeah, unajua kaka, unajua sisi wasanii tunaamini katika kazi zetu ambazo tunazifanya.
Okay.
Na tuna mashabiki kweli ambao wanatupenda japokuwa sio wote. Na kuna mtu ambaye anajuaga kwamba huu mwaka nimeupiga mwingi. Yaani kiotomatic mtu anajuaga kwamba huu mwaka kweli nimeupiga mwingi na lazima tu nitatoka na tuzo kufuatana na kwanza na kazi zangu nilizozifanya na mapokezi yalivyokuwa. Mimi sijawahi kulalamika kuhusiana na tuzo bro. Ila ile for the first time nililalamikaga.
Okay.
Nikaandika, nafikiri niliandika kama sitowahi kuja kuhusika tena kwenye mambo ya tuzo ya Dafest. Niandika kabisa hiyo kitu. Kufuatana kwanza na nilikuwa disappointed kwa kitu ambacho nilikionaga kule. Niangalia kazi zangu na nini zilivyofanya vizuri, zilivyotembea, na hata kura pia kwa upigaji wa kura nikasema da, mimi hapa kwa kazi zangu ambazo nilifanya siwezi kukosa kura. Seriously.
Okay.
Nikaamini katika hilo, lakini nilikuja kuwa disappointed kwa yale mambo ambayo yalipitikana, nikasema kumbe hapa kuna vitu ambavyo vinaendelea ambavyo haviko sawa, haviko really kabisa. Andika yale mambo. Sasa nilivyoandika yale mambo, Dafesta wenyewe wakanifuata. Unajua kipindi kile kidogo nilikuwa nimepanic kiukweli. Yaani ile moment nilisema, I see bro, yani bro, wewe acha tu. Moment bro, yani mara ya kwanza kabisa kususa, yani ile siku ile nilisusaga kweli.
Okay.
Kwanza DA kwanza ndo akaanza kunipigia hivi, nikamkata. Nikaona kama hamna kitu hapo. Kwa hiyo yule jamaa ndo nani yule jamaa ule mkubwa mkubwa ndo nani yule, naye akanipigia. Kama yani nilikuwa kama vile mieyusho hamna kitu. Raymond sasa akanipigia. Kaanza kuniambia nini, tukaongea mambo mengi sasa tukayajenga pale nini. Na akatoa fakti zake na mimi nikasema mambo yangu mengi. Tukaelewana, ikabidi tu tusameane.
Okay.
Na ndio maana unaonaga kwenye tunzo za mwaka jana, mwaka huu. Mwaka jana waliweka kwa sababu watu tuliongeaga fresh, nikarudi wakapigia kila kitu katengeneza fresh tu.
Mwaka jana, kwa mwaka jana.
Basi nikakubali, ikabidi tena wanirudishe kwenye tuzo zao, lakini huenda labda tunge ongeaga yale mambo, sidhani kama tena labda ningi, labda tena sijui kama tena mungeonaga,
Kwenye tunzo ya Dafesta kwenye nomination.
lakini tukatengenezaga, ikabidi wanirudishe, ikabidi nirudi tena, na ndio maana mnaonaga kwenye
Okay.
jana mzee wangu.
Ilikuchukuaga muda gani labda kufikiria ili kukubali kurudia kwenye ukawaida wa kunyang'anyana tunzo?
Nafikiri tuliongeaga tu. Yeah, tuliongeaga na Raymond, tuliongeaga vingi sana Raymond, zaidi sana Raymond, DA, ule jamani, ule Saudi lake. Na ule mwingine kama mnene hivi, akanipigia hapa na hivi na hivi, Justin bwana.
Okay.
Tukatengeneza fresh, kila kitu kikawa fresh tu. Ikabidi tu turudie. Unajua pesa ni kitu chetu bro. Nawapongeza sana kwa vitu ambavyo wanavifanya.
Okay.
Wengi wanatusupport kwa njia moja au nyingine, na sisi pia ikabidi tu ni kujua roho tu, tusukume gurudumu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo na sidhani kama ilichukua muda mwingi sana.
Sasa kwenye Dafesta labda ushawahi kuibuka mshindi mara ngapi?
Samia hivyo. Kwenye La Festa, nafikiri kama ni mara moja hivi, kama mara pili, mara moja.
Okay. Ambacho kilikuwa kipengele gani hicho?
Nafikiri kwa 2021, 2022 nilichukua Song of the Year hiyo kote.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Wadau wa muziki wao wanasema kwamba Nyinyi wanaochukuaga tunzo waga mnaweka chochote kwa ajili ya kupata tunzo, maana ya yani inamaanisha rushwa. Hicho kitu wewe kama kwa sababu umesema ulishawahi kuwa mshindi kwenye hizo tunzo, huo uhakika unao au unaweza ukawaambia watu kitu gani kuhusiana na kupata tunzo?
Ndio kaka.
Ni lazima uweke rushwa au ulipataga tu kwa kura zako tu binafsi?
Hapana, mimi siamini katika hayo mambo ambayo nazungumzia, sijui rushwa nini. Hapana bro. Kwanza okay, labda niulize kwanza hawa mashabiki ambao labda wanazungumza hivyo.
Okay.
Au ununue tunzo, I mean labda uweke pesa upewe tunzo. Sidhani kama, I don't think so kama inaweza kuwezekana. Sidhani kama Dafesta anaweza kufanya hivyo. Kama anafanyaga hivyo, ila yani huwa sitaki kuamini kama anafanyaga hivyo. Lakini kwa ile tuzo ambayo nilipataga sikuwahi kufanya hivyo. Sikia tu waliweka kama zile linki zao kama walivyosema, na ibuka nikachukua tuzo. Ila sidhani kama kuna watu ambao wanaweza kufanya mambo ya aina hiyo. Ila nilionaga kama siku hizi kuna nafikiri kama gani ile waliposti kwamba kuna mtu ambaye anataka kama kununua, nasikia hizi tuzo kama za nini hizi za kama za USA, hizo tuzo za siku hizi kama ni za nini, kama ni za wapi hizi sijui.
Ah, okay.
Kuna mtu ambaye nilionaga kwenye page anaposti kwamba eti wanaomba rushwa kwa msanii eti ampatie pesa ampe tuzo, lakini sio Dafesta, ni hiyo ni wao wengine.
Okay, ni hao wengine wapya wapya.
Ila sidhani kama ni kitu kizuri kiukweli. Mtu akishinda akiwa ni yeye ndo amewin, basi itabidi tu ampatie ule.
Apewe haki yake.
Lakini pia nitatoa ushauri hapo kuhusiana na hiyo pointi ambayo tulizungumzia kwenye tunzo. Sijui kama utaniruhusu mzee wangu.
Yes. Uko huru baba.
Ila samahani, labda nitakuwa labda nimesumbua.
No, uko huru, uko huru.
Mimi huwa nilitamani labda kwa hata hii clip hapo uishare sana kwa makini sana na utaje hata hao wahusika.
Okay. Okay.
Mimi nilitamani kwa upande wangu mimi huwa siamini sana katika kura bro.
Okay.
Kiukweli kabisa. Na hata kama nilichukuaga siku ile wakanipatia labda kwa sababu ya kura nyingi nini, sitaki hayo mambo huwa yawepo sana kura. Kura kweli ziwepo, lakini kura ziwe kama na asilimia 30 hivi. 70 yote wao wenyewe wao wanaangalia kazi za msanii zilifanyika vipi. Kwa sababu unajua kama mfano mimi Justin nina fan base kubwa. So unajua Bi Justin ana fan base kubwa. Fulani ana fan base kubwa, Emona ana fan base kubwa, sijui Naza ana fan base kubwa, Wasija ana fan base kubwa. Kwa sababu mimi huwa najulikana, watu mimi wananizingatia, wananijua, watanichagua tu hata kama sijafanya kazi yoyote, kwa sababu tu wanajua huyu hapa ni Bin Justin, hata tu tumchague tu, yupo kwenye nomination. Hata kama kazi zangu hazijafanya vizuri kwa mwaka ule, watu watanichagua tu mimi, na watu wakinichagua mimi na wakati sijafanya vizuri, kwa sababu wao wenyewe wanasema eti wanaangalia kura, watakuja kunipatia mimi ambaye labda nina kura nyingi sana kumzidi labda kwa ule mtu ambaye alifanya vizuri.
Okay.
Hiyo nipata vizuri mzee wangu. Watu wanatakiwa watu ambao wanafanya tu kura. Kura iwe na asilimia kama 30 au asilimia 20 tu. Zile zote uangalie huyu msanii kwanza alizungumziwa vipi kwa mwaka jana, kazi zake gani ambazo ziliiti. Unajua kuiti sio kama eti labda kuwa na zile numbers nyingi sana, hapana. Nafikiri sio tupo kwenye mitandao ya kijamii bro.
Yep.
Kuna Audiomack, kuna Spotify, challenge za wasanii, challenge za nyimbo zilikwenda vipi, inasikika vipi kitaani, japokuwa labda ukutana naye kila wakati TikTok huko unakutana naye mara ngapi, sijui ngoma ilizungumziwa vipi, watu wangapi ambao waliplay ngoma, numbers sehemu tofauti tofauti. Hicho hapo ndio kitu ambacho wanaongea. Na msanii alizungumziwa, alikuwa like anazungumzwa kwa na, yani like kwa nini, namna gani, media ziliposti mara ngapi, alifanya vitu gani ambavyo labda kidogo vilistua watu, alitrendi mara ngapi.
Kwa namna gani yani? Okay.
Hivyo hapo ndio vitu ambavyo wanaangalia hata wakina BT, sijui akina hii Grammy, sijui MTV EMA wapi. Hivyo hapo ndio vitu ambavyo wanaangaliaga. Alipata nani streaming zilikuwa ngapi YouTube kule, sijui Spotify, iTunes, Audiomack, vyote hivyo wanatakiwa wanaangalia. Unasikia msanii aliongeleka vipi, alitoa hit song ngapi. Unaona, sio tu kwa sababu tu mtu tu ameshare zake huko, ameshare watu malinki mawapi huko, amemchagua yeye na wakati hajafanya chochote, alafu unakuja kumpatia kura kwa sababu, I mean, unakuja kumpatia tuzo kwa sababu alipata nyingi sana.
Kwa sababu amepata kura nyingi.
Hicho hapo ndio kitu ambacho huwa kinafanya hata watu waonekane kwamba eti wanachokifanya hakina impact.
Okay.
Kwa hicho kitu hapo ningeomba sana ushare clip na watu ambao wanaandaa hizi tunzo wasiamini sana katika kura bro.
Okay. Waamini kwenye kuangalia kazi za msanii.
Hicho hapo wanaangalia kazi na wanafanya kwa makini sana kufanya kwa nani, sio tu kwa sababu amechukua hizo kura nyingi ndo amepewa. No, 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 no.
Okay.
Yani big big mistake bro wanaifanya. Kwa hiyo huo hapo ndio ulikuwa ushauri wangu tu kwa waandaaji wote wa tuzo.
Okay, poa. Mimi nitoe shukrani sana za kutuelewesha hivyo vitu, lakini pia nafikiri wahusika watakwenda kuyasikia hayo maneno ambayo ulikwenda kuyaongea leo kwenye Moz Public TV. Na ebana mtazamaji, kama ulivyosikia nilikuwa na Bin Justin na tumeyaongea mengi sana. Mipango ya Bin Justin ya 2024 tayari ameyaweka wazi kabisa. Ni wewe tu kukaa sambamba na mitandao yake ya kijamii kuhakikisha unajua ratiba ya kazi zake rasmi, atakuwa anaziachia lini na ipi itaanza ya wapi itafuata, kwa sababu alituambia hapa ratiba tayari imejaa ya mwaka huu. Kwa hiyo ni wewe tu na muda wako kumzingatia kwenye mitandao yake ya kijamii kuhakikisha usipitwe na kila chochote kile ambacho tutakwenda kukiachia. Lakini brother, mimi nikuachie tu walau hata dakika moja ya kuzungumza na mashabiki zako na kuwataarifu nini ambacho atakipokea mwaka huu wa 2024.
Yeah, mimi labda naweza kusema kwamba kwa mashabiki zangu waamini msanii wao sitawaangusha, kwa sababu in 2024 mambo ni mengi na Munda Remix inakuja, mimi na Berna,
Okay.
kuna Bakunji, kuna ngoma ni, yani ngoma ni nyingi sana, na Bungwe Boy, ngoma zipo. Yani 2024 bro, ina ngoma nyingi sana. Ninaamini ngoma zangu zitafanya vizuri. Ninaamini
Imeshakuwa sold out.
kiukweli mimi huwa, yani ngoma zangu hazijawahi kubuma bro. Nashukuru Mungu sana kwa hilo. Kwa hiyo na niko proud sana mashabiki wanavyo support kazi, challenge nini.
Okay.
Kiukweli sana, sitowaangusha in 2024. Pia kuna kazi ambazo zinakuja za wasanii wa Gapa Production, akina Wasijo, akina Stani, akina Mr. Muboy, ngoma ya Gapa Production, ngoma zinakuja na sitawaangusha kabisa. Kwa hiyo wa stay tuned. Mapiano mwezi wa pili naachia, romantic song mwezi wa pili naachia. Yani folder imejaa. Folder imejaa mzee wangu. Folder imejaa.
Naona kabisa.
Ni tu kila kitu kitakuwa sawa. Nina imani sitawaangusha kikweli, na mambo yatakuwa mazuri sana in 2024. Penda sana na waendelee kufuatilia TV zetu za hapa Marekani, Moze, Gapawa, Kaka Jambazi, utaipenda Dida na wengine wengine huko hivyo. Kwa watu waendelee kusupport pia TV zetu ambazo huwa zinatusupport kikweli. Iko hivyo tu bro, hapo ndo hayo hapo nafikiri ndo alikuwa machache yangu.
Okay. Hii ni Moz Public TV watazamaji, tungeomba tu msubscribe, kulike, comment na kushare, lakini pia msisahau kutufollow kwenye mitandao ya kijamii. Tunatumikisha Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja ambalo ni Moz Public TV. Lakini pia ukinifollow kwenye mtandao wangu wa kijamii wa Instagram natumia Moses_King na kule mwisho kuna namba 4. Ukinifollow utakuwa unapitisha sana na kupata update za Moz Public TV kila zikidondoshwa kwenye YouTube channel yetu. Hatuna la ziada, tukutakie siku njema.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.